Kwenu mahali hapa. Na kabla hatujaenda mbali zaidi, naomba ukaweze kusalimia jirani yako, usikie kwamba uko huru kwa katika nyumba ya Bwana.
Sasa Pastor amesema tusalimiane. Dada, unatoka wapi? Eh? Unatoka wapi? Ah, nini? Pastor amesema tusalimiane, tusalimiane haki.
Okay. Wapendwa, hiyo salamu imetosha,
Hey, haki kweli. Acha hivi.
tuendelee na huku, salamu imetosha.
Yeah.
So kwa vile niliwapea moyo, nikawatia moyo, nikawaambia kwamba tunaona tukienda mbali Mungu anafanya kazi. Kabla ya hapo tungeenda kukaribisha wale watu walio na ushuhuda, mkaweze kutoa ushuhuda at least tusikie, ndio tuweze kumaliza ibada yetu.
Amen. Amen.
Karibu aliye na ushuhuda.
Sana.
Amen.
Watu wa Mungu na wasalimu.
Amen.
Mchungaji, asante kwa maombi yako, umekuwa na mimi. Najua kwamba nimeumia kwa hii miezi 2 na watoto wangu 8, ule mmoja alienda kwa anti yake, na hao watoto 7 nimepambana nao tangu mume wangu alipoaga miezi 2 iliyopita. Watu wa Mungu, imekuwa ni muda mgumu. Lakini mchungaji, kwa maombi yako pamoja na pasta, haki mmenisaidia sana. Lakini nilikuwa naomba nalia, mchungaji, nilikuja kwako nikakwambia naomba Mungu anifungulie, anisaidie nipate mume mwingine. Venye nimekaa tu hapo kwa hicho kiti, hapo hapo Mungu ametenda. Amen. Maombi yangu yamejibika. Najua kwamba leo tu ama kesho mimi nitakuwa na mume. Ishara yangu imeonekana tu hapo. Na najua kwamba Mungu ataenda kunitendea.
Amen.
Haya yote mpate kubarikiwa.
Amen.
Na wengine pia nawaambia muendelee kuomba.
Amen.
Amen. Sawa.
Nguvu za Bwana zinatenda, ishara ya Yesu iko mahali hapa.
Mbarikiwe. Amen.
Amen.
Sasa wapendwa, mmeona Mungu anajibu maombi, ajibu?
Anajibu.
Tunafanya hatufanyi?
Tuna
Amen.
Jina la Yesu.
Amen. Ndivyo nawaambia kila siku, unapotumu katika maombi mambo yanatendeka.
Amen.
Yetu sile shida amekuwa analia, saizi anabada Bwana, maisha yanabadilika.
Amen.
Tunaamini kwa hiyo, na Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, hawezi akatushangaza.
Amen. Amen. Amen.
Jipe imani kila tunachofanya.